Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballaga rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, leo tunaondokea bal antum qaumun musrifun wajaa min aqsa al-madina. Sawa, katika yule kurudia kwetu zile aya, wajaa min aqsa al-madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalina ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wajaa min aqsa al-madina rajulun yas'a, yani wajaa rajulun yas'a min aqsa al-madina, sawa sawa. Na akaja mtu haraka haraka kutoka pande za mbali za mji. Qala, akasema kuwawai, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ittabi'ul mursalina, wafuateni hawa wenye kutumilizwa. Ittabi'u man la yas'alukum ajra, wafuateni ambao hawaombeni nyinyi malipo katika kazi yao. Wahum muhtadun, na hali ya kuwa wao ni wenye kuongoka. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, na akaja mtu haraka haraka kutoka pande za mbali za mji. Qala, akasema kuwawai watu wake, ya qaumi, enyi jamaa zangu nyie, ittabi'ul mursalina, wafuateni hawa wenye kutumilizwa. Ittabi'u, wafuateni, man, wale ambao, la yasalukum ajra, hawakuombeni malipo katika kazi yao hiyo ya kuwalingania. Wahum muhtadun, na hali ya kuwa wao ni wenye kuongoka. Sawa sawa. Yani baada ya kuwa wale watu wa Antakia wamejiwa na wale mitume watatu na wakawakadhibisha, lakini si kuwakadhibisha tu, wakawakataa pamoja na kuwapa vitisho, la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Waliwaambia hivi, msipokoma jambo lenu hili tutawapiga mawe mpaka mfe, na itawakuta kutoka kwetu sisi adhabu yenye kutia uchungu. Wamewapinga na isitoshe wakawaahidi adhabu kali ikiwa wataendelea kuwalingania kwa kuwapiga mawe mpaka wafe. Sawa sawa. Katika hali hiyo ndio akatokea mtu, yeye anatoka pande za mbali za mji ule, min aqsa almadina. Tena hakuja kwa mwendo wa kawaida, aliwawahi kuja haraka sana kwa kuiona hatari iliyokuwa imewakabili jamaa zake, hatari inayosababishwa na kuwapinga mitume ile pamoja na kuwaahidi kuwaua. Akamwambia, ya qaumi ittabi'ul mursalin, enyi jamaa zangu wafuateni hawa waliotumwa. Ittabi'u, wafuateni hawa watu ambao kwamba la yasalukum ajra, hawakuombeni malipo katika kazi hii, hawawaombi. Tena hawa wameongoka.
Anafanya kazi ya da'wa kuwawahi jamaa zake, yani anaingilia kati ili apate kuwaokoa jamaa zake kwa kutoa sifa tatu za wale waliowajia. Sifa ya kwanza muhtadun, sifa ya kwanza mursalin, ni mitume. Sifa ya pili la yasalukum ajra, hawakuombeni malipo. Na sifa ya tatu muhtaduna, ni waongofu. Sifa ngapi? Tatu. Qualification. Qualification. Kazi hii inataka qualification, na kazi yoyote vigezo. Wafuateni hawa. Kigezo chao cha kwanza hawa almursalun, wametumwa hawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Lakini kigezo chao cha pili, hii kazi hawakuombeni nyie muwalipe, wanakusudia kulipwa na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini qualification au kigezo cha tatu cha hawa watu, wao washaongoka, hawahitaji uongofu wenu kwao, wao wenyewe wametoshelezeka. Mswalini Mtume Muhammad. Ya kwanza ni mitume, imechaguliwa. Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua wapi aweke ujumbe wake. Sio kila mtu anaweza akafanya kazi hii. Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mungu anatizama katika kundi la watu wengi sana, nani amteue, nani amuweke mbele ya wenziwe kwa ajili ya kufanya kazi. Hawa watatu hazilipuki hizi, maanake ndo nyaya hizi. Hawa watatu ambao ni nani? Yohana, Bulis na Shamuun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katikati ya kundi la watu wengi akamwambia Nabii Allah Isa alayhi salam, wapeleke hapa. Sharti ujue mursaluna hawa wametumwa kutokana na nani? Isa alayhi salam. Na juzi ile tukatoa mfano, hiyo inawezekana eh? Mtume yoyote akawa tuma wengine kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba zake wengi, kuwatuma maeneo mbalimbali, akiwemo Muadh ibn Jabal na wengineo wengi. Sawa sawa. Na hiyo ipo. Hata mimi kama mwalimu nafika pahala naweza kuambia fulani, wewe nenda Morogoro kafanye kazi, wewe nenda Chamazi kafanye kazi, na tunafanya kazi hiyo, tunafundisha na tunawatoa watu wanakwenda katika maeneo mbalimbali. Sawa sawa, ndivyo hawa watatu eh? Sasa sio tu yoyote anaweza akaambiwa nenda, lazima atizamwe anafaa kwa vigezo mbalimbali. Kwa kigezo chao cha kwanza, hawa walifaa kuwa ni wenye kutumilizwa. Lakini cha pili, hawa watu ikhlasi yao ilikuwa kubwa sana, hawahitaji chochote kutoka kwa binadamu wenzao katika kazi hii. Wakitaka wawape tu, hawakufanya kazi hii kwa kutarajia malipo eh? Na kazi yetu hii kazi yetu hii ukitaka uifaidi na uione ladha na halwa na utamu wake, usifikirie kulipwa na wale unaowafanyia kuwaambia njooni kwa Mungu.
Sallu ala nabi.
Inaeleweka vizuri eh? Yaani Toa sadaka ya umri wako ili watu waongoke, pasi na kuangalia hawa naowaambia njooni mswali, fungeni, toeni zaka, hijini, acheni kuzini. Usiwatarajie wao watakupa kitu, ndio utaiona ladha yake. Sasa na mimi nimepata kuona wengi katika wazee walionilea na kunifundisha wakifanya kazi tu ya kusomesha, wala hawataki hata hiyo school fees. Ukiwapa watachukua, ukiwapa wanachukua, lakini usipowapa hawakukasirikii. Watu wengi wa kisasa sisi tunashindwa kufanya kazi hii kwa sababu tu hatupewi na wale tunaowafanyia kazi, na ndio maana utakuta mtu kasoma vizuri tu dini, lakini anatafuta wa kuwalipa, yaani lazima afanye kazi kwa kulipwa. Mimi nishakaa hapa, huu mwaka wangapi sijui. Mara nyingi wanakuja wenzangu niliosoma nao, wananiambia niwatafutie pahala pa kusomesha. Mimi wengi nimekuja nao hapa Kichangani hapa, kisha namwambia tafuta eneo lolote kaa usomeshe. Si unatafuta pahala pa kusomesha, basi hapa msikitini tafuta sehemu yote kaa usomeshe. Wanaambia sio hivyo. Sasa hapa nitasomeshaje hapa hivi nitasomesha? Wanashindwa. Tumeelewana vizuri? Haikatazwi kupewa, haikatazwi, unaweza kupewa, lakini usilazimishe, usilazimishe. Hii inaonyeshwa wazi katika aya yetu ya leo, ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Sawa sawa, walimu wa madrasa mliokuwepo hapa, mnaofanya kazi ya dawa mliokuwepo hapa, fanyeni kazi hii, malipo anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena mengi makubwa. Ifanyeni kazi hii la tasalu nnasa ajra, siwaombe tena. Kama unaweza kufanya kazi yako nyingine, ukawa unauza vitunguu kidogo, alafu huku unasomesha sana, basi huwezi kuamini Mwenyezi Mungu atakufungulia, utapata mpaka vile vitunguu utaviacha mwenyewe. Mbaya zaidi, mpaka waliokuzunguka unaowafanyia ile kazi watakufikiria kwamba huyu kama sio usalama wa taifa, huyu ana biashara zake. Umeelewa vizuri? Kumbe huna chochote, Mwenyezi Mungu anakupitishia humu na watu utawasaidia. Tumewaona watu hao, tumewaona na wanaishi hivyo mpaka sasa. Wakati wote ukitokea mbele za watu unakuwa very smart, kwa sababu unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, mlipaji ni yeye. Namswalie Mtume Muhammad, yeye ndio bosi huko. Sasa ukitaka kukosea, fanya kazi hii kwa kuwataka watu malipo, lazima uwakorofishe. Watakuchukia, ukitaka kuswalisha huwezi kuswalisha mpaka ulipwe, utachukiwa na watu, kwa sababu kawaida ya mtu, kwanza wacha kazi ya kuswalisha tu. Binadamu siku zote, yani Mwenyezi Mungu siku zote ukitaka akupende, achana na dunia, na binadamu ukitaka akupende, acha vyake. Naeleweka vizuri au inatoa mwangi kidogo? Yaani wewe kama unataka kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, izhad fi dunia, dunia ipe mgongo. Si unataka Mungu akupende? Usiielekee dunia, bali ipe mgongo dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda sana. Na ukitaka binadamu wakupende, vikatae vyao, vipe mgongo vya watu. Ndio siri ya mapenzi. Ukiona mtu anapendwa sana na watu, ujue hawahitaji wale watu. Si maneno yangu, maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izhad fi dunya Yuhibbakallah wazhad fima inda nnasi yuhibbaka nnasu. Ipe mgongo dunia, wenyewe anasema ipe nyongo dunia, Mwenyezi Mungu atakupenda watu. Lakini pia vipe mgongo, vikatae vya watu, watu watakupenda. Usivishobokee. Ukiona gari la watu unalitaka, suti ya watu unaitaka, mbaya sana. Kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka la'ainu ahwa'i. Sawa. Ushairi mwingi bwana, sijui kama nitaukumbuka wote. Anasema kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al'ainu ahwa'i.
Fasara
Fasara yahsuduni man kuntu ahsuduhu wa sirtu maula alwara mudh sirta maulai. Kwa nini? Taraktu linnasi dinahum wa dunyahum shughlan bidhikrika ya dini wa dunia. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Lakini umenikumbusha kidogo ukasahau mbele, kwa sababu siku hizi umeacha kuja darasani moja kwa moja unang'ang'ania kuuza magari. Unaona, elimu ukiiacha yenyewe inakuacha. Tulikuwa nayo. Anasema kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa. Sawa sawa, ahwa'u ni ismu muakhar na li nafsi khabarun muqaddam. Kwa nini imetangulizwa? Kwa sababu ya jar wa majrur. Wala tuqaddimi
Illa ma'al majruri au al-madhrufi.
Mungu akubariki. Wala tuqaddimi habara hurufi illa ma'al majruri wal hurufi. Tunakaa kaa nao kule bondeni wale, ndio nikisahau wananikumbusha kumbusha. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, tusemeni amin, ili nao waweze kukalia viti hivi ambavyo sisi tukiwa tushazikwa, tusemeni amin. Lazima uwe na succession plan, baada ya wewe nani, sio kila kitu wewe, umefahamu? Basi huyu bwana anasema kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa, nafsi yangu ilikuwa ina mahitajio mengi, na kila binadamu akiamka anaamka hivyo, anakuwa na haja au unaonaje? Kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa, nafsi yangu ilikuwa na haja nyingi. Siku hiyo nikiamka nataka kula, lakini nataka kuvaa, nataka kulipa kodi, naumwa au watoto wangu wanaumwa, au nataka kusafiri sina nauli, nataka kwenda mpirani sina kiingilio. Kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa. Na kila binadamu akiamka anaamka hivyo, anaamka na haja nyingi sana, yani hizi hujamaliza zinajitokeza zingine. Hii changamoto, mahitajio yale, majukumu tunayaita ndio ahwa'u mufarraqa, kiasi ambacho ikawa mpaka nakuwa na tamaa, kwa sababu mimi wakati mwingine nahitaji safari, basi mtu akipita na gari lake natamani ima anichukue au ile gari iwe yangu. Msalie Mtume Muhammad. Au haja yangu kubwa ilikuwa ni mke, na mimi sina pesa ya kuoa. Akipita mtu na mkewe, basi natamani yule mke awe wangu mie. Kanat li nafsi ahwa'u mufarraqa. Nguo yangu imechanika chanika masempete, akipita mtu na kanzu yake nzuri, sasa ningepata mimi mafuta yale, mafuta yale, kanzu tunaziita mafuta. Au nahitaji kofia, kofia yangu ishachakaa, akipita mtu na kofia yake nzuri, sasa sio mchezo, kiua kile nikipata mimi, kiua kile. Kofia hizi tunaziita nini? Viua. Salia Mtume Muhammad. Ili mradi ndio tulivyo. Kuna watu hapo na waona kabisa wanatamani ima kama sio kuwa mjumbe wa nyumba kumi, wa kata au awe mbunge au awe waziri au yeye sasa hivi ndo akalie kiti cha urais kule Ikulu. Uongo uongo? Mswalie Mtume Muhammad. Watu tuna haja nyingi. Sasa huyu bwana anasema kanat li nafsi ahwa'um mufarraqa, nilikuwa na haja nyingi kama hizi haja tulizokuwa nazo sisi hapa, sawa sawa. Lakini anasema fastajma'at lamma ra'atka al-ainu ahwa'i, lakini siku nilipokuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba unaweza wewe kunitekelezea mimi haja zangu, basi haja zangu zote ikawa moja tu, nayo ni kukutaka wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ninachokifanya na maana yake nakutaka wewe. Mswalini Mtume Muhammad, mswalini tena Mtume Muhammad. Yaani maana yake inatakiwa wewe kila unachokifanya ujira akupe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haja yako iwe kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui umeeleweka vizuri eh? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjida al-harama in sha'a Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, anza kupiga mstari hapo sasa. Walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan, mstari, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar. Mpaka mwisho. Qur'an bwana haizeeki, Qur'an wala haichakai. Tuyache haya. Hapa nataka kuzungumzia Mwenyezi Mungu anawasifu watu, lakini ilibidi lazima nianzie mbali, lakini nilipopataka hapa Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mungu, usiwe na shaka. Muhammadun ya salam, mwenye Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Walladhina ma'ahu, na wale aliokuwa pamoja nao katika hili, ashiddau ala al-kuffar, siku zote wana nguvu na ni wakali kwa makafiri, lakini wao kwa wao ruhamau bainahum, wanahurumiana. Hao ndio watu walikuwa karibu na nani? Tarahu, siku zote utawaona hawa rukaan, ni wenye kurukuu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sujadan, ni wenye kusujudu sana. Wanatafuta nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan, hawataki chochote. Tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi, hawataki kingine, wanatafuta fadhili za Mungu na radhi Maana yake kila aliyekuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha yake yote, kwa chochote anachokifanya, yabtaghi fadlan min Allahi wa ridwan, anatafuta fadhili za Mungu na radhi zake, atafuti hela ya mtu. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama yao iko nyusoni kwao kutokana na athari ya kusujudu, sio sijida. Watu wengi wanadhani nini?
Sijida.
No, ukimuona tu sura yake hazeeki, sura yake inakuvutia, yani ana mvuto, ana sumaku ya hali ya juu. Wakati wote unapenda kumuona, unapenda kupiga naye picha, umeona? Tupige selfie. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio hao. Kuna mtu ana gari T 253 DYX. DYX ina nini? Inauzwa. Maana tangazo hilo. Kuna madalali hapa, ukiona kina Zumo hiyo utakuwa umewapa kazi akina Omar Jailani. Jamani, kuna hiyo T 250 na ngapi DYX imekaa njiani, isogezwe nadhani. Sawa sawa. Sasa ndio hawa watu tunaowasoma. Yule bwana anaitwa Habibu Najjar. Anaitwa nani? Habibu Najjar. Ndio alotoka min aqsa Madina, mbali, kaja kuwawahi kwamba jamani, wafateni hao watu, msiwaache hao watu, ni watu kweli, kwa sababu wamekamilisha vigezo, wafuateni, na mkiwapinga hao mtapata shida na matatizo. Hao mursalin au mursalun, sawa. Lakini la yasalukum ajran, hao muhtadun, wameongoka. Sawa sawa, wameongoka katika hidaya, wako tayari. Qur'ani inathibitisha kwamba hawa wasemaje? Hebu wafateni, hawana haja na nyie, hawana haja na vyenu, wanakutakeni nyinyi. Mwaka 1996 niliwahi kuhudhuria jitimai moja Pakistan. Wapi? Katika mji unaitwa Multan, nje kidogo ya Karachi. Unaitwa yule mtu ambaye kwamba alikuwa amesimamia Sheikh Muhammad Ilyas Qadri, ndo murshid kule, akawa anawaalika watu waende katika ile ijtimai. Aliwaalika watu wote, vijana kwa wazee, wake kwa waume, matajiri kwa maskini, watawala kwa raia. Aliwahi kumwandikia barua ya kumwalika ijtimai ile mmoja katika matajiri wakubwa sana kule. Yule bwana majibu yake akaleta open check, akaleta yani yule alioalikwa katika ijtimai ile, kwa sababu alikuwa ni tajiri mkubwa, akaleta open check. Kama hivi ije kwa Mursalina, amewaita watu waje kukesha mkesha wa Lailatul Qadri, kamwandikia barua mtu, alafu yule mtu akamletea open check. Mursalina unamuonaje hapo?
Sallu ala nabi.
Kwanza anaificha, hataki hata mimi nijue, atatulia nayo tuli. Yule bwana akachukua ile ile open check akaigeuza nyuma, akamwambia nakutaka wewe, sitaki vyako, nakutaka sitaki vyako. Sio imeeleweka? Sio enzi hizo, ni 1996, zama zetu hizi, wapo watu wao, sawa. Nakutaka wewe, hivyo vyako kaa navyo, njoo hapa katika jitimai tuongee mambo ya Mwenyezi Mungu. Taal na tafakar saa, njoo tufikirie pamoja kuhusiana na Mungu japo muda mdogo. Mungu yukoje, anataka nini na sisi tuishi vipi? Njoo, mambo ya kupeana ma open check, kaa nayo mwenyewe. Msalimu Mtume Muhammad. Ndio ittabi'u man la yasalukum ajran, wafuateni hawa, hawataki malipo. Wa hum muhtadun, washaongoka, wanataka na nyinyi mfanyeje?
Sawa. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Ni kitu cha msingi sana Kazi ya dawa inataka hivyo. Basi wale mabwana walivyoambiwa hivyo, huyu bwana anaitwa nani? Habibu Najjar. Habibu Najjar. Jana na juzi nilimweleza kidogo. Habibu Najjar ni katika watu wanaitwa, katika wale wanaitwa thalathatu subba, thalathatu yani watu watatu maalumu waliotangulia ambao hawajapata kumwasi Mungu na kumshirikisha katika kipindi ambacho ushirikina ulikuwa ndio wenye kutawala. Kila mtu alioishi katika zama zile alimshirikisha Mungu, ila watu watatu hawa. Wa kwanza Sayyidina Ali bin Abi Talib, sawa. Wa pili mu'minu Firaun, yule muumini katikati ya utawala wa nani? Wa Firauni, sawa. Na watatu wanamuita swahibu Yasin, ndo huyu Habibu Najjar. Hakuwahi kusujudia sanamu, hakuwahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akatokeza hapa na maneno yake haya, akawaambia wafuateni hawa watu, hawa watu wamekamilika vigezo kama tulivyovieleza. Hatimaye waliamua kumgeukia, sawa. Baada ya kuongea na wale sasa mitume, hasira zao zikahamia kwa huyu, sawa eh? Kisha akasema wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'una, ay wama yamna'uni min ikhlasi al-ibadati lilladhi khalaqani wa ilayhi al-marji' wal ma'al yawm al-ma'ad fayujazikum ala a'malikum in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Sawa, haya maneno akasema yeye. Sasa na nini mimi nisimwabudu yule ambaye fatarani, ameniumba, wa ilaihi turjaun, na kwake mtarejeshwa, kwamba sina kingine cha kukifanya zaidi ya kumwabudu alladhi fatarani, Mwenyezi Mungu alioniumba. Na nyinyi fanyeni jambo hilo. Maanake walimuuliza, wewe kwani umewafuata hawa? Unatoka zako huku mbele na maneno ittabi'u mursalina ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtaduna, ndio nini wewe kwani umewafuata? Akawajibu, wamali la a'budu alladhi fatarani, na kitu gani nisimwabudu alioniumba, wa ilaihi turjaun, na kwake yeye tutarudishwa mimi na nyinyi. Namfuata na siku nyingi, maana siku nyingi mimi namfuata Mwenyezi Mungu, namwabudu Mwenyezi Mungu, na wawai nyinyi kwa kuona zile faida ninazozipata mimi na nyinyi mzipate. Wa malia la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Maana yake nini? Pale unapowalingania watu na wewe uwe ushalinganika. Ibda binafsika awwala, ianze kwanza nafsi yako, ianze Wengi wengi sana katika wanaofanya kazi ya dawa, sisemi wote, wao wenyewe hawamo katika ile dawa. Wakitokeza mbele za watu kama hivi, Allahu akbar, si aya hizo, si hadithi hizo, lakini akikupa bega yale sio, anakwambia fuata maneno yangu, usifuate vitendo vyangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa mtu anayewaongoza watu na akaisahau nafsi yake ni sawasawa na kibatari, yudhi'u linnasi wa yuharriku nafsahu. Mtu anayewalingania watu lakini akaisahau nafsi yake, yeye anawaambia watu maneno mazuri sana, lakini yeye mwenyewe hayafuati. Huyu ni sawasawa na siraj, sawasawa na kibatari. Mnakijua kibatari? Unajua watu siku hizi bwana vitu vingi wamesahau. Jamani, kibatari kinajulikana au mshumaa? Mshumaa unajulikana?
Batari Morogoro. Batari Morogoro.
Kibatari au koroboi ndio jina moja. Mishumaa inajulikana kwa sababu watu wote wanasherehekea happy birthday. Hamna mambo hayo na kukatana makeki na nini. Basi koroboi, lakini huku sisi watu wa Wazaramu tunaviita vibatari. Sawa sawa. Sasa anasema mtu anayewalingania watu akajisahau yeye ni sawa sawa na koroboi au kibatari au mshumaa. Yudhi'u linnas, unawamwangazia watu, lakini wayuhariku, unajiunguza. Watu tunaona tukiwasha kibatari tunaona mwangaza mwenye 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 mwenye, lakini chenyewe kinateketea. Utambi unakwisha unakwisha, mshumaa mwisho waupo tena giza, tunatafuta mshumaa mwingine. Sawa. Na hiyo Mungu anakasirika sana kuwa unawaongoza watu, wewe mwenyewe huongoki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa sana. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun.
Qulu ma la taf'alu.
Sawa sawa. Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msioyafanya? Mungu anakataa. Sawa. Kabura maqtan inda Allah, ghadhabu za Mwenyezi Mungu mbele yake zinakuwa kubwa. Antaqulu ma la taf'alun, kuwaambia watu msioyafanya nyinyi. Mungu anakasirika sana. Sawa. Maadamu unajua Mwenyezi Mungu hataki hiki, kiache, anataka kile, kifanye. Na unapotaka kuwaambia watu, basi wewe uwe wa kwanza uliokatazika, uliokanyika nafsi yako kwanza. Unaweza kuulizwa nani wa kwanza kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yaani kundi gani la kwanza litaloadhibiwa kabla ya kundi lingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni yule mtu ambaye kwamba amesoma na anajua na anawaambia watu, lakini yeye hafanyi. Huyu ndio mtu wa kwanza kuadhibiwa kabla hata mushirikina, kabla ya alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadil wathan. Katika kitabu kinaitwa Zubadi. Alimun biilmihi lam ya'malan, mjuzi asiyoitumia elimu yake ikamnufaisha yeye mwenyewe kwanza, akawa anawanufaisha watu wengine tu, lakini yeye hatumii. Mtu huyu muadhabun qabla ubadil wathan, ataadhibiwa kwanza kabla waabudio masanamu, kabla mushirikina. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Sawa sawa. Na elimu basi ni nini? Kama hivi tumekaa hapa tukasikia tukayajua haya, ndio ishakuwa elimu. So lazima uwe na elimu nyingi kunishinda mimi. Haya tunayoyasema wewe unaelewa, ndio umepata kuyajua. Basi haya sasa ushaitiwa katika kundi la wajuzi kwa kiasi chako. Elimu ni riziki. Watu wote elimu zetu hazifanani. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mwenye elimu kuna anayejua zaidi. Sawa. Mimi zamani wakati ananisomesha babangu, Mungu amrehemu, nilikuwa naona hakuna anayejua zaidi yake, lakini kila akinipeleka kwa mwingine namuona yule anajua kuliko babangu, na huyu akinipeleka kwa mwingine namuona anajua zaidi kuliko yule, kuliko babangu. Akinipeleka kwa mwingine, ndio elimu ilivyo. Alimu wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Elimu ni riziki. Kuna wenye elimu nyingi na kuna wenye elimu chache, lakini zote zinaitwa nini? Elimu. Na inachotakiwa ni ilmu alhal, elimu itakayoweza kukuwezesha kuabudu tu. Na ndio kitu cha kwanza kabla ya kuabudu, watu wasome kwanza, watu wasome, watosheke. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Basi akasema wamali la a'budu alladhi fatarani, na nini mimi nisimwabudu ambaye kitu gani cha kunizuia mimi kumwabudu aliyeniumba? Hamna cha kunizuia, hakuna. Tamwabudu tu kwa sababu yeye ameniumba na tutarudi kwake sote. Mbele Aattakhidhu min dunihi aliha, hivi nifanye kinyume na Mwenyezi Mungu miungu mingine? Yani nishike miungu mingine nimwache Mwenyezi Mungu? Sawa, haiwezekani. Miungu hiyo haina uwezo yoyote kwangu mimi. In yuridni rrahmanu bidhurrin, akitaka mwingi wa rehema kunidhuru mimi, la yughni anni shafa'atuhum shay'a, haitonitosha mimi uombezi wao kitu chochote. Yani mimi namwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ana uwezo mkubwa, na waacha hawa masanamu na mawe na miti mnayoabudu nyinyi, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu ananikusudia kunidhuru, haya masanamu na mawe hayatakuwa na uwezo wa kunisaidia chochote. Tumeelewa? Jana tulikuwa pahala tunazungumzia masala namna watu wa India walivyoendelea sana katika sayansi ya afya ya mwanadamu. Dunia nzima magonjwa yote breki yake wapi? India. Sawa? Ukiumwa macho ukienda India unapona. Figo ukienda India pona. Moyo ukienda India na pona. Busha mshipa yani linakuning'inia, ukienda kule unaliacha huko huko, unarudi wewe ndio very smart, umechomekea. Sawa? Yani wanaweza. Mimi mwaka fulani niliondoka na mkwe wangu mmoja tukaenda India, alikuwa akiumwa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sawa? Basi niko kule nilikuwa nashangaa, walikuwa wanakuja watu wanaumwa, wanajeshi wale wa vitani, yani wamekuja vipande vipande, mikono inaning'inia, miguu inanyong'orokota, lakini wanaletwa India. Baada ya muda mfupi anatoka mtu fresh, katengenezwa tena, kisha pona. India hiyo. Na nikaona Watanzania wengi wakubwa wakubwa nao wanakwenda India, hawaendi Yamana wala Muhimbili, wakubwa wakubwa. Salia Mtume Muhammad. Sasa wa India, lakini cha ajabu wanaabudu ng'ombe. Yaani akili yote hiyo wamekwama katika nani waku wanamwabudu ng'ombe. Kasema kweli hidayah mwenyewe Mungu. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya. Yani ng'ombe, sasa ng'ombe ndo Mungu wao, hapo tu hawajapaona. Eh bwana, wewe unaingia msikitini ukamwabudu Mwenyezi Mungu wakati wote, sema alhamdulillah. Na muombe sana Mwenyezi Mungu msamaha. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Mbele nasemaje? Wa ana abduka. Mbele amjui sayyidul istighfar. Wewe Zakaria, wewe sio kiboko kwa pale, hiyo imekutoka hiyo. Alhamdulillah alladhi, anasemaje? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu abu laka bi ni'matika alayya abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba. Hiyo inaitwa sayyidul istighfar. Sayyidul ndio bwana wa kumtaka Mungu msamaha. Tumia maneno hayo. Ukimwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa maneno hayo anakusamehe. Sawa? Mursalina ile hujawaandikia na hii iandikwe. Innal ahda kana mas'ula. Ifanyie kazi, iandike, wagawie watu, ndio sadaka zenyewe hizo, wakahifadhi watumie. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu laka bi ni'matika alayya wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu wa abu laka. Mbona kila mmoja na yake?
Kila mtu ana kwake, tusahihishe.
Tutaisaisha eh? Zipo riwaya kama mbili tatu, lakini inakupa mimi chukua ni fupi. Sawa? Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Wale Wahindi wameshindwa kuona hilo. Wapo wanaomwabudu Mwenyezi Mungu, wapo wengi tu, lakini katika wengi wale madaktari wale wengi, bwana mkubwa wao nani? Ng'ombe. Mimi nashangaa mtu anachonga mwenyewe, si afadhali anaabudu ng'ombe kidogo. Kuna mwingine anachukua shoka na patasi na panga na msumari Na polish, anakwenda polini anatafuta mti mgumu unaitwa mninga, anauchonga chonga, alafu anaubandika juu, anaanza kuabudu. Kakichonga mwenyewe kinyago kile, kisha anakiogopa. Tumeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu ndo anaongoza. Huyu ndo anasema wamali la a'budu alladhi, kwa nini simwabudu alioniumba mimi, niabudu hivi tulivyoviumba sisi? Na kwake Mwenyezi Mungu mtarejeshwa nyie na mimi, tumwabudu huyu. Tena atakhudhu min dunihi aliha, anashangaa hivi nifanye nimwabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, niabudu miungu wengine? Yuridni rahmanu bidhurrin, Mwenyezi Mungu akitaka kunidhuru mimi, la yughni anni shafa'atuhum shay'a, wala yukidhu. Mungu akitaka kunidhuru hawa hawatoweza kuniombea na wala hawatoweza kuniokoa. Niwaabudu wao, sina time chafu hiyo. Mimi namwabudu Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah Muhammad. Akamalizia kwa kusema inni idhan, lakini mimi wakati huo nitakuwa ni mwenye upotevu mkubwa. Inni idhan la fi dhalalin mubin, wakati huo nikimwacha Mungu nikaabudu masanamu na mawe na miti na majoka na magombe, la fi dhalalin mubin, wakati huo nitakuwa katika upotevu wa wazi kabisa ambao hautokuwa na haja ya kuutafuta. Mimi hasa itakuwa nimepotea. Jamani, inni amantu birabbikum, hakika mimi nimeshamwamini Mola wenu, fasmauni, nisikilizeni ili na nyinyi mpate kumwabudu. Sawa. Walipofika hapa wakamvamia, wakamuua. Habibu Najjar akapigwa, wakaachwa kwanza kupigwa wale, wakamuelekea Habibu Najjar wakampiga, hawakumbakisha, wakamuua. Na alivyoingia kaburini, Mwenyezi Mungu anamwambia qila dukhulil janna, ingia peponi. Akaambiwa ingia peponi. Qala, akasema ya laita qaumi ya'lamun, natamani watu wangu wangejua, bima ghafara li rabbi, kwa vile alivyonisamehe mimi Mwenyezi Mungu, waja'alani minal mukramin, na akanifanya mimi katika waheshimiwa. Yani hiyo ndio shukrani yake. Sawa. Natamani wale walionipiga baada ya kuwaambia mwabuduni alladhi fatarani wa ilayhi turjauna, wakaamua kunipiga, laiti wangejua namna Mungu alivyonisamehe na akanifanya ni katika waheshimiwa. Yeye kaambiwaje? Qila dukhulil janna, kaambiwa ingia peponi. Yeye anashukuru nini? Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi. Ndio yale maneno niliyosema juzi, msamaha ndio kila kitu. Kaa uombe msamaha. Huyu anashukuru kwamba amesamehewa, amezawadiwa pepo baada ya kusamehewa, kwa sababu ni binadamu, manake huenda alikuwa anazo kungwao. Huku tumemtaja yeye ni mmoja katika thalatha subah ambao hakuwahi kufanyaje kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana vilikuwepo labda kungwao mwingine. Binadamu ni makosa, binadamu ni alkamalu. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema kullukum dhalun, nyote nyie mmepotea. Sawa. Nyingine wote nyie kullukum khata'una, nyote mna makosa. Wa khairul khata'ina tawwabuna. Muona, wa khairul khata'ina, nyote mnakosea, nyote nyie pamoja na mimi hapa, sote tunazo kungwao, tunakosea, lakini Mungu anasema wa khairul khata'ina tawwabuna, bora ya watu wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa toba na kumuomba msamaha. Mtu mmoja jana kaniuliza nini tofauti ya msamaha na toba, maghfira na Kasema yule kwa yule yule, maghfira ndio toba, toba ndio maghfira. Sawa sawa. Msamaha ndio maghfira, ndio toba, na toba ndio. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, mtakase Mola wako, wastaghfiruhu, na umtake msamaha, innahu kana, hakika yeye Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mwenye kukubali msamaha. Kwa hiyo at-tauba wal maghfira ala maana. Katika lugha ya Kiarabu kuna maneno yanaitwa mutaradifat, maneno yanaitwa mutaradifat, na kuna maneno yanaitwa mutasharikat. Sawa, mutaradifat na mutasharikat. Msitamke tamke basi kama mjui. Mutasharikat, yani kuna maneno mengi 100, lakini maana yake ni nini? Moja. Haya inaitwaje? Mutasharikat. Maneno ni mengi, maana ni moja. Hata Kiswahili tunayo maneno hayo, 500, bwala, jero, yote maana moja tu, tunabadilisha badilisha maneno 1000, buku, nyingine nini sijui hapa. Kwa hiyo inaweza kuwa yakaja maneno mengi lakini maana moja, na kuna maneno neno moja, neno hilo hilo lakini lina maana mengi, si mnanielewa? Yale ndio yanaitwa mutaradif. Kuna mutaradif, neno hili moja lina maana tofauti, hilo hilo moja lina maana, neno hilo kwa lugha ya Kiarabu linaitwa mutaradif. Kwa mfano katika Kiswahili neno kata, neno kuna kata kamba, kata ya kuchomea maji, kata kona, kata kiuno, kata. Umeelewa vizuri? Lakini umeng'ang'ania pale katika neno kata, yale yanaitwa mutaradifat. Tusomeni Tusomeni. Na ukijua grama kama hizi, basi Qur'ani kwako inakuwa safi na unaielewa vizuri. Umenielewa vizuri? Mimi nasema haya mara nyingi na mpaka inatokea pahala nyingine watu wanakasirika kasirika, lakini hapana, msikasirike, ndio maneno yetu. Tunatakiwa lugha hii Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya, basi tukijue kile Kiarabu chenyewe. Na uzuri wa lugha iliyotumika katika Qur'ani, hata Mwarabu lazima aisome. Hata Mwarabu aliozaliwa Mwarabu, baba na mama na babu yake kiumeni na kikeni, hatosheki kwa Uarabu wake kuijua hii. Kala wa hasha, asije mtu akawazingazinga, lazima naye aisome. Sawa sawa, lugha hii sawa. Ndio maana tunaona kuna Viarabu vingi, kuna Kiarabu cha Kimisri, Kiarabu cha Kisuudia, Kiarabu cha Kikuwaiti, Libya, Yemen, wote wana Viarabu vyao na hawasikilizani kidogo. Sawa, nitakupa mfano. Unajua madha, neno maana yake nini? Nini. Sawa, hicho ndio Kiarabu kilichokuja humu katika Kiarabu hiki cha Qur'an. Madha. Misri nini kwa sio madha, ni ile e. Anatazama very parallel. Madha na e. Sawa. Misri akisema nini hiki, atakwambia e da e au e d. Hiyo. Lakini Kiarabu hichi ni mahadha, vinakubaliana Kiarabu hichi madha taqulu, madha Kiswahili chake unasemaje au unasema nini? Kimisri bitule, bituli vipi? Kwa hiyo usiache kusoma Kiarabu kwa sababu nitakuwa nasoma lugha ya Waarabu. Kuna watu wanautupa msahafu sababu wanasoma lugha ya Hichi pia ile inna anzalnahu Qur'anan arabia, tuliwahi kusema mwanzo mwanzo, Mungu anasema tumeiteremsha Qur'ani ya Kiarabu. Tafsiri ya baadhi ya mashehe zangu Kwamba sisi tumeiteremsha Qur'ani yenye kukubali irabu, sio lugha ya Kiarabu, yenye kukubali irabu. Yaani lugha hii ya Kiarabu hiki ni chenye kukubali. Kuna kitu katika kanuni za Kiarabu kinaitwa i'rabu. Al-i'rabu huwa taghyiru awakhiri al-kalimi liikhtilafi al-awamil ad-dakhilati 'alayha lafdhan au taqdiran. Msalie Mtume Muhammad. Sawa, kuna kitu kinaitwa irabu. Mfano, jaa Muhammadu, raaitu Muhammada, marartu bi Muhammadi. Umeiona hiyo dali hiyo imebadilika badilika. Jaa Muhammadun, dali dhummatain. Raaitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin, dali moja. Yani hiyo ni lugha ya Kiarabu hiki cha Qur'ani peke yake dunia nzima, katika lugha zote unazojua wewe zina kanuni hiyo. Lakini sisi hapa tukiamua kuitana, nimemuona, yani amekuja Muhamedi, nimemuona Muhamedi, nimepita kwa Muhamedi, yani ni D D D. No. Kiarabu fasaha, jaa Muhammadun, raaitu Muhammadan, marartu bi Muhammad. Yani jaa amekuja, akija anageuka na kuwa Muhammadun. Nimemuona, ukimuona anageuka na kuwa Muhammadan. Nimempitia Muhammadin. Tumeelewana vizuri? Na swarfa yake kuna milango karibu 35 36. Fi'lun thulathiyun idha yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu fal'ainu in tuftah bimadhin faksiri au dhamma au taftah laha fil ghabiri wa in tudhamma fadmumanha fihi au tankasir faftah wa kasra ni'ihi. Yani milango sita hiyo inaitwa milango sita ya fi'lu thulathiyu mujarrad. Msalie Mtume Muhammad. Mnajua kwa nini nasema maneno haya? Na kutiatia hamu uje kule bondeni tukae pamoja tusomeshane. Sawa? Basi kama lugha ya kusomeshana inatisha, tuje kukumbushana. Tuje? Aliwahi kuja mtu mmoja siku moja akaniambia, bwana Walidi nakuja, tuje kukumbushana kumbushana. Ana kitabu kakishika mkono. Nikamwambia alokuambia mimi nimekisahau iko nani? Sema tu njoo nikusomeshe. Na tukumbushane, mimi sijakisahau, wewe ndio ulichokisahau. Tuna lugha hiyo eh? Unaona tabu kukaa chini ya mtu akakusomesha, usione tabu, ni sharafu. Nani kakusomesha wewe ndio unapanda daraja. Lazima tuwe wa kweli. Siku zote wewe hupandi daraja kwa nani uliomsomesha, nani kaku. Ndio maana angalia hata wenzetu waliosoma sekula, mtu akija kasoma sana anaulizwa kasoma wapi, au unauliza kamsomesha nani? Ah, yule Oxford. Ah, Oxford iko basi, tunamuogopa. Sawa, lakini sisi kumsema fulani kanisomesha, unaona aibu. Ah, mimi kanisomesha yule. Ah, hapana, yule mwenzake tulikuwa wote chuoni, tulikuwa wote. Ah, sema kweli kakusomesha ndio utapanda daraja. Kumbe wewe ni mwanafunzi wa huyu. Huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub, alhamdulillah. Huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Suleiman Bwana, alhamdulillah. Huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Ahmed bin Juma. Wewe unaonaje ile jambo? Unapanda daraja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kabisa katika Qur'ani, allamahu shadidul quwa dhu mirra. Allama, huyu Muhammad kafundishwa na shadidul, kafundishwa na Jibril. Umeona mwalimu wake, allamahu, kapanda cheo kwa sababu mwalimu wa mtume ni Jibril. Sawa. Basi tunamaliza, akaambiwa udkhulil janna, ingia peponi. Qala, yeye akasema, ya laita qaumi, natamani watu wangu, yaalamuna, wangejua, bima ghafara li rabbi, kwa kile alicho alionisamehe Mwenyezi Mungu, wajaalani minal mukramin, na akanifanya mimi ni katika waheshimiwa. Kuheshimiwa ni kuipata pepo. Kuheshimiwa, ukipata pepo ndio mheshimiwa wa kweli. Mwenyezi Mungu atujalie kwa nafasi tulizokuwa nazo hapa duniani tofauti, mwisho zitupeleke peponi. Tuseme na amin. Maanake kuwa utakapokuwa, lakini ukikosa pepo basi jambo limekuwa si jambo. Sawa.
Kanat li nafsi ahwaan mufarraka fastad ahwai wa sara yahsuduni man kuntu ahsuduhu wa sirtu maula alwara mudhsirta maulai. Inshallah kesho tutaanzia hapo. Rabbana fa'ala bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakihna wa faki alana wa qarabatin lana fi dinina ma lil kutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbil masabih al-ghurar alima